Haiwezi kaleta matunda nzuri. Almar'atu nisfu almujtama, wanasema mwanamke ni nusu ya société, na wengine wanaenda plus loin, wanasema mwanamke ndio société nzima. Uislamu ilivyokuja kumlibere mwanamke, ilikuja kumuhonorer huyu mwanadada, ilikuja kumuhonorer huyu mwanamke, kwa kuwa akishaongoka mwanamke, maana yake inamaanisha malezi bora itakuwa ndani ya société. Hatutapata wezi, hatutapata watu wa kula corruption, hatutapata watu wa kunyanyasa wengine, macrime hazitakuwa ndani ya masosiete zetu, kwa kuwa huu mama njo madrasa. Mama anaitwa ni madrasa. Madrasa ya kwanza ni mama. Uislamu ilimchungia mwanamke karama yake, ilimchungia dignité yake, na huko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisha honorer mwana mama, alisha honorer huyu mwanadada, alisha kumuhonorer. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatia ridha yake, ridha Allah maridha alwalidain, radhi ya Mwenyezi Mungu iko kwa radhi ya kina mama. Ya mtu kwanza, paradis ya mtu iko chini ya miguu ya mamake. Ndio tuliona katika baadhi ya miji, tuliwahi kupita baadhi ya miji ulikuta ikaenea siku zaidi. Ikifika siku zaidi wana culture fulani. Baada ya kutoka kuswali Idi, kila mtu anamrudilia mama yake.